Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Jina langu ni Benson Modest, natokea shirika la Tumaini. Mimi ni mkurugenzi wa fedha na utawala, lakini pia ni msimamizi wa ofisi yetu ya Ngara. Pili, nishukuru jumuiya ya Kibimba Sekondari, niwashukuru wazazi, walezi, vijana form 4, viongozi wa chama na serikali kwa malezi mazuri. Kuwalea watoto na kufika hatua ya kuhitimu kidato cha nne ni matokeo ya malezi. Kama tusingewalea vijana hawa wasingeweza kufikia hatua hiyo wafikia. Kwa hiyo niwapongeze wote kwa jitihada, kila mtu kwa nafasi yake kuwafikisha vijana hatua walioifikia. Hongereni sana. Kipekee niwapongeze vijana wa kidato cha nne ambao mnahitimu leo. Najua umepitia mengi, changamoto za hapa na pale, na leo hii mnafikia tamati. Hongereni sana na mmependeza sana. Na mwisho nipongeze kamati ya maandalizi ya mahafali yetu ya leo, kuanzia kwa wazazi, wanafunzi, tumeona vingi, tumejifunza vingi. Aidha nipongeze maandalizi kwa namna ya maonyesho, nyimbo na kila kitu ambacho kinahusiana na sherehe hii. Hongereni sana na mahafali yetu yamefana sana. Tatu, naomba nielekee kwenye hotuba yangu ya leo. Hotuba yangu itakuwa fupi. Mimi sio mwongeaji sana. Itakuwa fupi lakini nitaeleweka vizuri. Moja, naomba niungane na utaratibu ambao umewekwa na uongozi wa shule kwa maana ya kuwa na elimu masafa. Ni elimu nzuri sana ambayo itawasaidia wale ambao wamekosa elimu kuweza kufikia malengo yao. Manake ni kwamba watoto wanakuwa na ndoto ya kufikia mahali fulani, kutokana na sababu mbalimbali wanakwama kufika. Sasa hii ni fursa nyingine tena. Sisi wazazi na walezi tuna wajibu wa kuwapa nafasi ya pili. Wapeni nafasi ya pili, wafanye mitihani tena, watafanikiwa. Nitoe mfano kidogo tu. Kuna binti moja alikuwa anasoma kidato cha tatu shule ya sekondari Muruvyagira. Binti yule alikuwa anajitahidi darasani na akawa na mwenzake wa kiume wanashirikiana kusoma. Bahati mbaya wakaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi. Binti yule akapewa mimba na yule mkaka, na yule binti alifukuzwa shule kama utaratibu ulivyo, hakuendelea na masomo, lakini mkaka yule aliendelea na shule. Sasa wazazi wa yule binti hawakufurahia jambo lile, wakaenda mahakamani, wakapeleka ile kesi. Yule kijana kwa kweli alikana, akasema simjui mtu huyu, na alishinda kesi, na Mungu kajalia kijana kafaulu, akaingia kidato cha tano. Kati ya kidato cha tano yule binti aliumia sana, aliumia mno. Akaja ofisini kwangu akaniomba natamani na mimi nirudi shule tena. Hapo ni mjamzito. Nikamtafutia sehemu ya kuishi, akaanza kusoma na ujauzito wake. Elimu hii ya masafa nawaambia. Akajifungua mtoto, mtoto akaendelea kukua kidogo, kukua, kukua. Mwaka jana akafanya mtihani wa form 4. Na mtihani ule alifanyia Ngara Sekondari. Alifanya mtihani ule binti akapata division 2. Na sasa hivi yuko kidato cha tano Rusaunga Sekondari. Ukienda utamkuta anatoka Muruvyagira. Kwa hiyo yani haijalishi kwamba amekutana na changamoto zipi, sisi ndio wa kuwapush watoto waweze kufikia malengo yao. Ni elimu nzuri sana. Mimi niwapongeze jumuiya Kibimba kuanzisha program. Ni nzuri sana, inawasaidia wale ambao wamekwama kufikia hatima yao. Jambo la pili, naomba niungane na walionitangulia kuzungumza habari za mafanikio ambayo yameshafikiwa na shule hii ya Kibimba. Mkuu wa shule, aidha kupitia wewe ni upongeze kwamba tumefikia mafanikio makubwa. Hongereni sana. Aidha katika taaluma tunaona kwamba kuna improvement. Tunaona kwamba kuna improvement. Kwanza shule imeanza matokeo 2010 tumekwenda ni mwaka jana tu tumepata division 1.
Kwa ni matumaini yetu kwamba vijana ambao mko form 4 na tarehe 15 mnaanza mitihani, tutaongeza idadi za division 1. Maana yake ni kwamba ushindani katika elimu umekuwa mkubwa sasa. Yaani sije kufikiri kwamba wewe ukiwa mzuri hapa Kibimba Sekondari kwamba uko peke yako. Ushindani huko duniani ni mkubwa. Wanafunzi ambao wanafanya mtihani form 4 ni wengi. Kwa fursa zinaanza kuja ni kidogo, ushindani ni mkubwa, mko wengi. Kwa ni lazima ufaulu vizuri. Yaani lazima ufaulu vizuri ili upate equal chance ya kucompete. Sawa sawa? Yaani ukiwa na marks ndogo manake unakosa sifa za kushindana na wengine huko katika fursa moja inayotokea. Kwa ni vizuri mtumie nafasi hii. This is ni opportunity ambayo iko kwenu. Ni wewe mwenyewe either ufaulu ama ufeli. Mzazi ana nafasi yake, mwalimu ana nafasi yake, lakini swala la kuwa kwenye mtihani na kufaulu, hiyo ni individual case. Hiyo ni ya kwako. Kwa ni lazima usome kwa bidii na ufaulu. Lakini pia maisha unayoishi leo au maisha yako ya nyuma hayana reflection na maisha ya kesho. Manake wewe ndio unaitengeneza kesho yako. Yaani yamkini mzazi wako yuko vizuri, lakini yasikusaidie. Wanasemaga waangaza kwamba mtu akifa anakufa na vya kwake. Sawa sawa? Yaani maana mali na urithi alizonazo baba yako ni za kwake. Una wajibu wa kutafuta vya kwako. Wengine wametoka mazingira magumu sana. Ukiulizia siku moja historia ya viongozi wengi ama walimu wenu, mtagundua kwamba haikuwa rahisi kwao kufika walikofikia. Kwa hiyo inawezekana ni juhudi tu binafsi, lakini yamkini mambo ni mazuri huko nyumbani. Hiyo haina uhusiano mzuri sana na maisha yanayoendea. Kwa hiyo kikubwa tu ni kutumia nafasi ulionayo kutengeneza kesho yako. Haijalishi mazingira ni magumu kiasi gani, una nafasi ya kutengeneza future yako nzuri. Haijalishi mazingira ni mazuri kiasi gani, tumia fursa ulizonazo leo, zile resources, kutengeneza kesho yako nzuri. Kwa ujumbe wangu kwenu form 4 ni piga shule. Sina ujumbe mwingine. Pigeni shule. Sawa sawa? Mpige shule. Nafasi bado ingaliko. Piga shule. Haijalishi form 1 ilikuwaje. This is form 4. Piga shule. Huo ndio ujumbe wangu kwenu. Kwa upande wa wazazi na walezi, tunao nafasi pia kwenye matokeo ya watoto hawa. Ninyi ndio wa kuwatia moyo watoto hao waweze kufanya vizuri. Yaani usikae kusema sasa sisi ukoo mzima kwa kweli hamna aliyefika form 4, kwa kweli hata hii inatosha. Yaani iko nafasi ya kufika mbele zaidi. Sawa sawa. Mwingine ni mzazi ama ni mlezi analea katoto kayatima. Labda watoto wake hawafanyi vizuri darasani. Ana katoto ka ndugu yake au ka jamaa anakalea kanafanya vizuri. Anatamani kafanikiwe ila kasizidi mafanikio ya watoto wake. Si kama naeleweka vizuri. Yaani unawalea watoto wa kwako na wengine. Unatamani watoto wale wafanikiwe ila wasiwazidi watoto wako. Sawa sawa. Sasa hii ni tabia mbaya. Sisi tunatamani mtoto apate fursa sawa na wengine kusogea katika hatima yake. Kwa kama ni mtoto unamlea, aidha ni wa kwako ama sio wa kwako, una nafasi ya kumtia moyo kwamba wewe nenda, inawezekana. As long as wajirani amefanikiwa na wewe unaweza kufanikiwa. Ninyi ndio mna nafasi ya kuwatia moyo watoto hawa. Aidha wana watoto wengi, siku hizi shule ni nyingi. Asipopata material hapa anaweza akapata kwingine, apige shule, lengo afikie malengo yake ya baadaye. Walimu katika jitihada pamoja na uongozi wa shule kwa ujumla wameanzisha kambi. Lengo la kambi hizi ni watoto wapate muda mwingi wa kujisomea. Natamani kuona kwamba kambi hizi zinakuwa za manufaa. Sasa mwenyekiti wa wazazi nafikiri amesema kwamba nitamke neno juu ya lunch ya vijana. Sijui budget yenu ikoje per day. Ningeweza kujua budget yenu, maybe ningeweza kuchangia kitu wapate kula na kufanyaje. Lakini naweza nika promise kwamba mkuu wa shule kupitia kambi zake siku akifanya budget naweza nikachangia hata lunch hata wiki moja ama na kuendelea. Lakini nini? Tunataka tuone matokeo chanya ya zile kambi. Nilikuwa Shunga wiki iliyopita tunaangalia kambi, kuna vijana walikuwa wameshindwa kulipia gharama, kama nimeenda kuwalipia, nikaa naongea nao. Maana tusifurahie tu watoto wanakaa mabwenini humu madarasani wanakaa, alafu mwisho wa siku hakuna matokeo chanya. Haitusaidii kitu. Mwisho wa siku tutataka tuone matokeo chanya ya zile kambi. Ili kusudi kesho tuambie tunataka tujenge bweni.
Tupate sababu. Sawa sawa, kwamba kwa sababu kwa kweli kulala hapa chini kwenye madarasa si vizuri, na ile ni, kimsingi ni madarasa. Leo tuna upungufu wa madarasa ni kwa sababu baadhi ya madarasa tumeyatumia kama mabweni. Sawa sawa, ni vizuri sisi tupate jitihada, tuone kwamba kuna matokeo chanya watoto kaa shuleni, tujenge mabweni ili watoto waje wakae mashuleni. Lakini pia mmeelezea vijana kwenye sare yenu kwa habari za mimba. Sasa mimi nina slogan ambazo huwa naziamini baadhi, kwamba baadhi ya mambo ni maamuzi tu, ni maamuzi. Pamoja na kwamba kuna ushawishi ndio, lakini baadhi ya mambo ni maamuzi. Ukiamua kwamba mimi kwa kweli sitajihusisha katika mambo ya mapenzi mpaka nifikie level fulani, inawezekana. Yaani hakuna jambo ambalo linafanikiwa bila kuwa na uvumilivu ndani yake. Ili uweze kutimia kufikia hatima njema, ina uvumilivu ndani yake. Hata ndani ya ndoa, yaani unaweza kuwa mnakimbilia mapenzi, hata ndani ya ndoa, ili uweze kuwa na ndoa njema inataka uvumilivu. Utampata mchumba, lazima mvumiliane kidogo, sawa sawa, mfikie hatua njema. Kila jambo, shule inataka uvumilivu, kila kitu kinataka uvumilivu ndani yake. Hakuna sehemu ambayo mtu anafanikiwa pasipokuwa na uvumilivu. Utasema utafanya biashara, biashara inataka uvumilivu ndani yake. Umetaka kuingia kwenye siasa, zinataka uvumilivu. Ni sawa diwani, inataka uvumilivu. Hakuna sehemu ambayo haihitaji uvumilivu. Kila hatima njema inataka uvumilivu ndani yake. Kwa mjifunze kuwa wavumilivu katika kila jambo, ndipo mtafanikiwa. Wanasema wengine, mtaka yote kwa pupa. Asante. Habari za ujenzi wa bweni limesemwa na wengi. Sasa nilikuwa naongea na mkuu wa shule, akaniambia kwa kweli pamoja na jitihada hizo, lakini anatamani apate viti kwa ajili ya watoto kukalia madarasani. Mimi naomba niwaahidi viti 50 ambavyo hivyo mtavipata Januari, maana nina ahadi kwingine ambayo nataka nitekeleze mwezi wa 11. Kwa hiyo ninyi mtapatia Januari viti 50. Alafu issue ya bweni sasa, wazazi nafikiri ni la kwenu pamoja na uongozi wa shule kupitia bodi ya shule. Tumaini ni wadau wa maendeleo katika shule. Kwa maana kwamba kwa nini tuna support shule? Tunatamani kuona watoto wanapata hatima yao nzuri. Tumaini ipo kwa ajili ya kuona future nzuri ya vijana. Hiyo ndio kusudi yetu sisi. Kwa hiyo pamoja na kusupport miundombinu ya vijana kukaa na kusoma, tunasupport pia habari za vifaa madarasani. Mwanzoni kwa upande wa form 1 mpaka form 4 Tumaini ilikuwa inalipa ada. Baada ya serikali kufuta ada kwa kuanzia shule ya msingi mpaka kufika kidato cha 4, Tumaini basi ina maana isupport materials kwa maana ya daftari, kalamu, wenye changamoto za uniform tunawapa ili kusudi waweze kukaa darasani, asiwe na stress ama asifukuzwe shule kwa sababu hana daftari. Apate pa kuandika, aweze kufikia hatima yake. Ndio chachu yetu, wala hatuna faida tunaitafuta. Sawa sawa. Tunajenga shule nyingine iko Nyavyondo. Nyavyondo inawaangaza wengi. Mimi niko Biharamulo ni mpakani. Nimefika pale nimekuta waangaza wengi. Mwenyekiti wa kijiji anatoka Rulenge, ni mwangaza. Kuna mwalimu mstaafu mmoja anatokea Mabao, yuko kule. Ni wahamiaji wengi tu, pamoja na Waha, pamoja na watu wa Biharamulo wako pale. Ni kijiji kikubwa. Hakina shule, hakina huduma za afya. Sasa Tumaini imeanza na huduma ya elimu. Tunajenga shule pale, ni shule ya serikali na tumeisajili mwaka huu, na mwezi wa kwanza wanafunzi wanaanza darasa la kwanza. Lakini pamoja na hayo ni washukuru wa jumuiya ya Kibimba. Wakati tunajenga pale tulikuja na wafadhili wakaona darasa lile ambalo walikuwa wanasomea lile la miti lile ndio lile wagusa, wakasema ngoja tuchangie walau madarasa mawili na nyumba moja ya walimu pamoja na ofisi ya mwalimu mkuu. Na washukuru wazazi pamoja na viongozi kwa ushirikiano ambao mmetupa, na mwezi wa 11 ni finishing, mwezi wa kwanza darasa itakuwa tayari kwa ajili ya matumizi. Nimesikia habari za kubakwa kwamba binti mnabakwa. Sasa haya masuala bwana, mimi sio serikali. Lakini kubakwa kwa vijana watoto wa kike, nadhani ukibakwa toa taarifa kwa viongozi wa serikali. Mheshimiwa diwani yupo, maafisa elimu wapo, watumieni wasaidie. Hizi ni yani criminal cases. Sawa sawa. Yaani mwanao amebakwa, alafu then nimetulia nyumbani. Sasa what is it? Yaani ukigundua kwa umebakwa, basi fika hata polisi basi, au toa taarifa kwa viongozi kuanzia ngazi ya kijiji mpaka ngazi ya juu, watashughulikia. Sawa sawa. Yaani si swala la Mwalimu kulishughulikia ama hii ni criminal. Sawa sawa. Lakini pia muepuke mazingira ambayo yanapelekea kubakwa. Yaani maana kuna mazingira shawishi ambayo mnaweza mkao mnatembelea mnashinda huko, muepuke mazingira hayo ili muwe salama. Mwisho ni waase vijana ambao mnaendelea mpige shule ili changamoto ambazo zinakutana nazo hawa ninyi zisiwakute. Maanake watu tunashangaa, wa kwanza amebakwa na wa pili anabakwa. Hamjifunzi tu. Eh? Kwa hiyo wale ambao mnaendelea muepuke changamoto ambazo zimewakuta hawa. Sawa sawa. Yaani huyu ameferi, basi fanya analysis kwamba huyu ameferi kwa sababu alikuwa na hizi na hizi na hizi. Wewe ziepuke zile. Sawa sawa. Jaribu njia nyingine kuliko ninyi ambao mnaendelea mnaangua kwenye category ya wale wale. Sasa tutasolve mpaka lini?